You will have your moment, and then my brother Bob, who was a former member of the National Elections Board, you can continue in the manner that you had planned to continue. Thank you very much, and God bless you. Karibu.
Asante sana Bwana SG. Brothers and sisters, Bwana asifiwe. Zote tumekuja hapa kwa sababu ya kuleta pole kwa ndugu yetu ambaye Mungu amemuita. Tumetoka Nairobi wengine kama marafiki na kama wafanyikazi pamoja kwa chama cha ODM. Mimi ni National Treasurer na my brother Kawino is my finance director. Na viongozi wote wengi ambaye tumekuja hapa siku ya leo kusherekea maisha ya mwenzetu Bwana Awino. Sikuwa namjua marehemu, lakini nimejua Bwana Kawino kwa muda mrefu, kwa vile tunafanya kazi pamoja katika chama cha ODM. Pia namjua ndugu yake Profesa kama muungwana, na vile mimi naona familia wanakaa wangwana, familia kubwa na inaonyesha uongozi. Waliposimama unaona vichwa yao inainama pamoja. Ninafurahia kuwa rafiki wa familia ya Kawino. Kawino is a great man. Where there is something to do with money, the devil lives. Lakini nimekaa na Bwana Kawino miaka 10 zaidi kuchunga mambo ya pesa. Hata siku moja hatujakuwa na shida. Muungwana mwaminifu na ako na nia nzuri kwa chama chetu, kwa taifa letu, zote pamoja tukiamini siku moja, kama vile nimeona wengine wakiingia wakiimba vizuri, wanafaria vizuri, kwamba tutalishika taifa letu tulielekeshe kwa mwangaza. So sote pamoja kuwa hapa siku ya leo, kwanza ni kuleta pole zetu, kufariji familia na pia kushughulika kwa maisha pamoja kama wananchi wa Kenya. Ninafurahia vile mnakaa na vile mnajipanga. Rafiki yangu amesema mambo ya siasa na mengine kidogo. Naweza kusema siasa ndio imetuunganisha, na hasa mimi na wengine wa jamii ya Waluo. Nimekaa na ninyi kwa muda mrefu sana. Niliingia tukiwa na LDP, nikiamini kwa uongozi wa mzee Raila Amolo Odinga, baba wetu. Na mpaka wa leo, hata ingawa tujashika ushukani, ningali naamini kwamba siku zake bado siku zinakuja. Kuna wengi wanasema yeye ni mzee, yeye ni namna hii, yeye ni namna ile. Nasema pole kwao. Kwa mzee Raila Amolo Odinga, mimi namwamini kabisa, kwa sababu miaka yote nimekaa na yeye, nimemjua kama mtu mnyenyekevu, mwenye akili, mwenye utu na mwenye kujitolea maishani mwake yote kuona taifa letu ling'ae kwa.
Kwa uongozi safi na mema kwa Wakenya wote. Na nikisema hivyo, nataka kutamka leo, na naona ndio nafasi muhimu. 2027, the President of the Republic of Kenya will be Raila Amolo Odinga. Kwa nini natamka namna hiyo? Hawa wamepitia mlango wowote ule, walipata nafasi ya kupitia, ni nafasi ya uongozi ndio, lakini wametumia mamlaka yao vibaya, muda wao vibaya, hawana nafasi ya kukaa na wafanye kazi kwa manufaa ya Wakenya, ni kupiga domo asubuhi, jioni na kupoteza mali ya wananchi. Na sina kitu ya kuogopa mimi kwa njia yoyote ile, hata kama tungekuwa na uwezo wa kufupisha safari yao, kwa sababu miaka 5 itakuwa chera mbaya sana kwa Wakenya kuendelea kuishi chini yao. Lakini kwa njia ya amani na mipango ya Mungu, tuweke imani kwamba kwa njia ya amani tutafika tukiwa na Raila Amolo Odinga akiwa rais wa taifa letu. Pale Nyamira na Kisii, sisi tuna imani naye na tunamwamini, kwa sababu mimi nimemjua kama mtu anatakia kila Mkenya mema na mazuri, ndio tuwe na taifa la maana. Wamejaribu kuingia kule, hawana nafasi. Hapa Ujaluoni, hiyo ni ya mwisho mimi nasema, hapa Ujaluoni kwa mara ya kwanza naona madoadoa kidogo kidogo. Uongozi wa Raila Amolo Odinga sio uongozi wa Mjaluo, ni uongozi wa taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo nachukua nafasi hii nikiwa Homabay, kati kati ya Luoland, ndio niseme wale wanataka kuleta nyoko nyoko na uchauri wakome kabisa, ili Nyanza yetu vile ilikuwa inaitwa the entire Lake Region iwe kitu kimoja. Pale Coast imeunganika, imekuwa mzuri. Bwana Secretary General alikuwa hapo juzi, tuliona wakiimba na wengine wakirudi kwa chama cha ODM. Na pale Western wamekuja kwa wingi, na wale walipotea. Nilifurahia kuona ndugu ya Wetangula, Speaker of National Assembly, akirudi nyumbani. Hizo ni dalili kwamba Mungu amepanga siku zake na siku za maana ziko mbele yetu. Abrahamu alikaa kama miaka yake imeisha kwamba hatapata mtoto, lakini alipata mtoto. Sote tuko kwa hiyo generation. Kwa mengi na machache nimesema, nimefurahi ndugu yangu Bwana Kagwino kwa urafiki wako, uaminifu wako kwa chama. Leo hii nimefika kwa boma yako, nimefurahia vile mko pamoja. Naona ni boma kubwa kama my grandfather family. My grandfather had 12 wives. In total they were 16. Wengine wanne hawakuvumilia wakaenda. Alafu 12 ni familia kubwa. Kwa nafasi muhimu nasema Mungu awabariki, na kwa family, God's blessings and comfort as you come to terms with the departure of your elder brother. Nikitoka Nyamira nilikuja na County Coordinator of ODM. Bwana Justus, uko wapi? Huyu anashikilia mambo ya chama Nyamira sawasawa. Pia nilikuwa na Ernest Onyego ambaye ni secretary wa chama katika Kitutu Masaba constituency. Katika uchaguzi uliopita nilisimama niwe governor, lakini kwa mkono wa shetani sikufika. Kwa mkono wa Yesu Kristo 2027 mimi ndio nitakalia Nyamira, kwa sababu tuko jirani hapa. Mkisikia nimekalia, mnakuja kwa breakfast ndio mnarudi. Hey. God is good and all the time. Asante pamoja.
Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, Bwana Bosire. He has also been the treasurer of the whole party. So he knows something about money, and Kawino works under him. We are proceeding very quick.